Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Serana. Kama mmekuwa hivi karibuni mnakuwa mnafuatilia Instagram, na basi page ya bosi wetu imepamba moto. Page hii ambayo inaenda kwa jina la Inner Circle imekuwa ndo page mpya ya Bunge ambayo inabamba, yani mambo yamekuwa kashi kashi, mambo mazuri sana. Lakini pia tukiachana na page hiyo ambayo tunaomba muifollow, leo bwana tuna umbea ambao umbea huu umetokea kati ya mwanadada Jacqueline Wolper ambaye ndio mama ambaye tunaweza tukasema ni mama anayetunza kichanga, mama kichanga, na mkaka Juma Lokole, mpambe mkubwa sana wa Wasafi, shoga yake Esma Platnumz. Juma anaga shida na mtu by the way, msimuone na umbea wake, ni mtu poa sana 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 sana. Na Wolper pia anaga shida na mtu na umbea wake ni mtu poa. Kwa hiyo ni watu fulani ambao wana roho nzuri wote, lakini bwana naona kama walitaka kuzichapa kidogo, naona walitaka kuzichapa kwa sababu sisi wambea unajua hatunaga tunasemaga wambea hatunaga milango, kuna muda huwa tunapitiliza. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio sababu wakataka kuzichapa. Juma yeye aliandika caption akasema, najuta mimi. Rich, kuwa makini, kuna watu kiki zimeshagoma, hawajui mlango wa kutokea, wanajisogeza tena kwenye familia yako. Oh, afu akasema we cheka cheka tu, ila Jackie ukimsaliti huyu kijana, mimi na wewe bampa tu bampa mpaka Insta tutafungiwa, usithubutu. Akamalizia paragrafu ya mwisho akasema kijana akakupa heshima kubwa bila kiki wala kutukana kwenye majukwaa. Sasa tuliza ubongo wako basi. Baada ya kuwa Juma ameandika caption kama hiyo, Jackie Wolper naona naye akapaniki sana. Kwa hiyo Jackie Wolper yeye akaja fasta akasema ni msaliti kwa kipi? Nisichokijua, nataka mkojo wa dhahabu au nataka barazi? Ni msaliti kwa kipi? Andunda ndunda. Unikome, kanivunja bikra Richi na akasema kanivunja bikra Richi, na sijawahi kuwa na ex zaidi ya Richi. Alikuwa ex wangu 2016, nikarudiana naye 2020. Sijawahi mimi, ninachojua mwanaume aliyekuzalisha ndiye aliyekubikiri. Kwa hizo fikra zako za kimbea na kuambia ukome, nawaambia wenzio pia wajue kutokea hapa nimeumbwa tu na imani, na Rich anajua imani yangu. Mbali na hapo hakuna jipya na utoliona. I'm done baby, kakojoe wewe leo siku ya mkojo. Umeona? Akamwambia hivyo Juma Lokole. Juma Lokole naye akuback off. Juma Lokole akajibu akamwambia acha kupovuka, mdomo uponza kichwa binti, na hifadhi komenti yako, na wajua nyie vichwa panzi, roho kusini na mwili mashariki, kikomenti tu nafsi inapapatika. Utulizane na mwenzio babu we, usije okota makopo. Umeona eh? Sasa aliposema utulizane na mwenzio babu we, usije okota makopo, Wolper naye akajibu akasema na kujibu shogangu vizuri tu, umetoa boko sana. Sasa si umchambie kivyako jamani, mbona unapitia mgongo wangu? Kuchamba mtu mimi mwenzio siwekagi kinyongo, nina heri na kila mtu mashallah. Nimekuwa namshukuru Mungu na nachukia juu na imani na familia yangu, maana haya sio mahusiano, ni familia. Kwa hiyo hata kama unaandika jaribu kuheshimu kidogo, huyu ni baba wa mtoto wangu, sifa za kichaa sijapenda malaya. Hapo ni kama alikuwa anajaribu kumwambia Juma kwamba hajapenda hizo sifa za kichana. Nadhani Juma yeye alichokuwa anajaribu ni baada ya Harmonize kuweza kucomment kwa Jackie Wolper na kusema this was your dream, akawa anampongeza kuhusu swala zima la Wolper kujifungua. Sasa nadhani hicho kitu Juma akaona kama Harmonize anatumia kiki, na ndipo hapo Juma akaja na hiyo caption, na Wolper naye kujaribu kumprotect Harmonize, huku pia anamprotect huyo Rich Mitindo. Sasa sijajua kama Wolper alikuwa anamprotect Harmonize kwa sababu bado ako na feeling zake, ama ni vile tu hakutaka kabisa yeye drama zake ziwekwe kwa wambea. Basi Juma naye akamwambia tulia malaya, sijamsekenya mtu, embu tulizana, shida yenu ampendi kuambiwa ukweli. Akasema mtakaaga Tulia malaya, sijamsema mtu, embu tuliza shida yenu, ampendi kuambiwa ukweli. Mtakaaga kusifiwaga tu kila siku, hakuna nilipomkashifu baba wa mtoto wako. Soma vizuri, acha kukurupuka. Una cha kumheshimu mtu wala kumdharau mtu. Shoga yangu, mihemko yako tunaijua, yani tunajuana. Nimesema usimuumize mwenzio huko mbeleni. Kakupa zawadi kubwa sana. Haya, ukinuna nuna na ukicheka cheka, sijali wala nene. Na kwa upande wa Wolper naye akasema nimekujibu shoga yangu vizuri tu, umetoa boko sana. Sasa simchambe kivyako jamani, mbona unapitia mgongo wangu kuchamba mtu? Mimi mwenzio siwekagi kinyongo.
Kwa hiyo ndio maneno hayo walikuwa wamepeana kati ya Juma Lokole na Jackie Wolper. Kwa hiyo wametusiana sana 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 sana, ni vile tu Juma alikuwa anajaribu kurusha dongo kwa Harmonize kwa kumpongeza Wolper, na ukizingatia kwamba Juma ni timu Wasafi na Harmonize naye ni upande mwingine wa Konde Media. Kwa hiyo ile bifu lao alivyokuwa amecomment kwa Wolper, Juma akahisi Harmonize anataka kiki, na Wolper naye akajaribu kuprotect Harmonize, lakini pia hakutaka mume wake ama baba wa mtoto wake hahusishwe kwenye drama kama hizo. Na hiyo kwa hiyo wametoleana matusi ya ndani ndani, japo hawa watu ni washikaji sana. Sasa tunataka tuone mwisho wake. Je, hii drama imeishia hapo ama watatuziana bifu? What do you think, who was right and who is wrong here? Na kwa upande mzima wa Wolper kumtetea Harmonize ni kwamba bado anampenda Harmonize ama tu ni kwamba ni mtu asiyependa bifu? Na kwa upande mwingine wa Juma Lokole kuweza kujibizana na Wolper hivyo ni kwamba alikuwa na hasira kweli ama tu ni upande wa entertainment? Sisi ndio Original East Media. Please endelea kutusupport na ubaki hapa hapa. Usisahau kuhit hiyo subscribe button, notification bell, na mimi nikisauti wenu Sera, nina sign out. Bye bye.